To my channel. And also press this bell icon.
Ikawa ni hatari zaidi tena kwa Simba. Kwa hiyo Simba wakitaka kuweza kusawazisha goli hili, naona anatakiwa kuingia Willy Somba Onana, lakini wakati wanafanya hivyo wahakikishe wamerudisha mtu mmoja nyuma na Babakari Saka pumzika, vinginevyo inaweza kuwa pia ni changamoto bado kwa Simba.
Mohamed Simba Oranga alisema kwamba Simba amefanya kila kitu kwenye dakika hizi 45 za kwanza, lakini ndio hivyo, wako nyuma wao kwa bao moja. Lakini ukijaribu kuangalia uimara pengine wa mlinda mlango unaweza ukazungumzwa, umekuwa ni kitu ambacho kimewazuia Simba kuweza kutimiza walioyafanya, kwa sababu tumeona wanafika na mlinda mlango ameokoa karibia mashuti kadha hivi ambayo amewanyima nafasi Simba kupata goli.
Yeah, mlinda mlango Sobia amekuwa na wakati mzuri kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Amefanya saves ambazo zimefanya Ahly kutoka kwenye dakika 45 za kwanza akiwa na hiyo clean sheet ambayo ameipata. Miongoni mwa nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa ni nafasi ambayo alipata Sadio Kanouté, alipiga shoot kutokea pembeni lakini akaenda akaokoa.
Akako.
Lakini pia ilikuwa ni one against one ambayo alikutana nayo dhidi ya Saidoni Mazokiza, naye pia ameenda ameiokoa.
Saido.
Lakini pia kuna ile ya kichwa ambayo alipiga pia alipangusa hivi katoka.
Kuna kichwa ile.
Kwa yes, ameshafanya kufanya saves zaidi ya mbili kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, tayari tunakupa credit.
Alikuwa Kibu Denis.
Kwa yes, nimesema zaidi ya mbili.
Tatu mfano.
Kwa hiyo mlinda mlango natakiwa kumtazama kwenye mlengo kwamba alikuwa na wakati mzuri kwenye dakika.
Unakuwa mkali sana.
Nimwambia zaidi ya mbili, hapo amesema ni tatu. Kwa zaidi ya mbili sijui ni namba.
Katibu anataka kugonga muhuri faili.
Meza haina uvumilivu.
Kabisa.
Alikuwa mkali.
Amekuwa mkali sana. Naam.
Meza haina uvumilivu kabisa.
Naomba mtulie.
Kwa hiyo kwa golikipa, kwa kile ambacho amekifanya, unaweza kuona pia kimewafanya Ahly pengine kubakia kwenye mchezo. Ukiachilia mbali wachezaji wengine ambao nao wameonekana kufanya kazi yao, lakini mlinda mlango kufanya saves hizo, maana yake anafanya wenzake kuamini kwamba naye pia ni sehemu ya mchezo na kuifanya mechi ikabakia zaidi kwenye upande wao. Pengine kwenye hizo attempt ambazo wamezifanya Simba, kama wangeruhusu goli, maana yake ni kwamba tunazungumza second half ambayo ingeanza kwa sare ya goli 1-1, pengine ingekuwa ni kitu kingine cha tofauti na vile ambavyo sasa hivi anaenda kuanza hali ikiwa bado wanaongoza kwa goli moja. Kwa hiyo nafikiri ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya mechi kwa upande wa Ahly kubakia kuwa hai na kuamini kwamba wanaweza kaendelea kufanya kitu kingine kizuri kwenye dakika 45 za kipindi cha pili.
Salama, ukitazama tangu mwanzo mchezo ulivyoanza, nimeona Simba wameanza kwa spidi kali sana. Spidi ambayo dakika za mwisho mwisho kuelekea mapumziko nimekuwa na hofu kidogo kwamba pengine inaweza ikawashinda kuendelea nayo kwa staili kama hiyo, na pengine goli ambalo wamefungwa la kutanguliwa limezidi kuwanyong'onyesha.
Mara zote tumekuwa tukizungumza hapa kwenye mechi mbalimbali ambazo zimekuwa zikichezwa kwenye ligi, lakini hata hii kwenye ligi ya mabingwa, kwamba namna gani ambavyo unaugawa mchezo na unakuwepo mchezoni muda wote. Kwenye robo ya kwanza ndio ambayo Ahly wamejitahidi dakika 5 za mwanzo kupata goli, kuhakikisha kwamba wao wanakuwa katika nyakati bora zaidi za kuwa sehemu ya kujilinda ama kuwapa shida Simba ya kupambana kurudisha hilo goli. Kwa hiyo jambo la kwanza, Ahly ametumia robo ya kwanza vizuri kuliko Simba. Lakini kwenye swala la Simba kuanza mchezo katika tempo ya juu zaidi, nadhani walianza katikati then wamekuja kumaliza wakitaka kuwa katika eneo la juu, na tofauti kwenye kuanza juu then kumaliza wakiwa chini, kwa sababu nilichokuwa nakiona ni kwamba kama kulikuwa kuna switch on na ku switch off, yani kwamba saizi wanapambana kwenda kutengeneza shambulizi, unaiona Simba ime click, lakini kuna muda kuna vitu vinafanyika, unasema hawa watu kuna kitu ambacho kama vile kimeonekana kimekosekana. Nadhani tulikuwa tunajadili wakati mchezo unaendelea ni swala zima la match fitness kwa wachezaji wa Simba. Ni kwamba kwa kipindi ambacho wamekaa waonekana kumeonekana kuna hiyo changamoto kwa nyota wao Kwa namna ambavyo wanaukimbiza mpira, lakini pia wakiupata mpira wanapoanzisha shambulizi. Mara kadhaa Simba amepoka mpira kwenye robo yake, yani kwenye eneo lake la chini, akashindwa kuuvusha ule mpira kwenda kwenye nusu ya Ahly, na Ahly wakapata mpira wakaendelea shambulizi kama kawaida. Lakini hizi dakika za karibu na mwisho wa kipindi cha kwanza tukaona Simba wakijaribu ku attempt mara kadhaa na kuona kwamba wanatengeneza mazingira kutaka kuwa bora. Kwa nadhani kipindi cha pili inawezekana miili ya Simba kama imeendelea kufunguka zaidi na kuwa bora, kwa sababu tunachokiamini ni kwamba labda ilichezeka mechi ya indoor ya kirafiki na sio mechi ya public ambayo kila mmoja alikuwa anafahamu. Lakini ukipiga mahesabu kwa siku ambayo Simba wamekaa, unaona kabisa kuna ile hali fulani hivi ya kama miili ya wachezaji imenoka kwamba tufanye mazoezi sana, lakini hakukuwa na mechi ambayo ilikuwa imefunguka. Mwamnyanyi akawa anaongezea kwamba nyota kadhaa wanaonekana kuwa tofauti kwa sababu walipata nafasi na mechi za kirafiki kwenye ile kalenda ya FIFA, akiwemo Kibu anaonekana kuwa yuko sawa, Chama anaonekana na ufanisi wa hali ya juu, lakini hawa wengine kina Babacar Sarr, kina Ngoma, unaona ni watu ambao wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na tempo ya mchezo ambayo Ahly wameingia. Kwa Ahly analazimisha Simba wawe katika hiyo intensity ya juu, ili hali Simba bado miili yao ilikuwa haijafanyaje, haijafunguka. Kwa hiyo kitu ambacho nategemea kipindi cha pili kuona mabadiliko yakiwa sawa, yakiwa superb zaidi katika hilo eneo. Lakini jambo kubwa zaidi namna gani ambavyo Simba anatakiwa kuongeza umakini pia kipindi cha pili kwenye robo nyingine ambazo ama robo ya kwanza nyingine, kwa sababu Ahly ametumia ujanja wa kupata goli kwenye robo ya kwanza, nadhani kwenye kipindi cha pili pia itakuwa vivyo hivyo. Kwa hiyo namna ya kuanza mchezo kwenye zile dakika za mwanzo inawezekana ikawa ama amini kupata goli kwenye dakika za mwanzo inawezekana ikarudisha Simba mchezoni na katika wakati mzuri zaidi wa kushinda mchezo ama kurudisha goli ambalo mpaka sasa hivi Ahly wamelifunga.
Kibu Dennis nafasi ya peke yake anapiga mpira nje kwa shuti kubwa. Mashabiki walikuwa washaanza kunyanyuka kuona kwamba tayari kuna goli imepatikana.
Yeah, na ilikuwa offside ile, though alipoteza nafasi ile, lakini kuna muda unaweza kusema kwamba kama angekuwa na utulivu katika eneo la mwisho, basi kama isingekuwa offside manake angeipatia Simba goli moja. Lakini kiujumla, kwa upande wa Kibu Dennis, ukiachana na hilo attempt alilofanya, kwa namna moja nyingine amekuwa bora kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza, kwa jinsi ambavyo wamewafanya mabeki wa Ahly, kina Ahmed Kuka katika upande ule, kina Al Malul, Mohamed Abdul Manem na Mohamed Hani kutokuwa na ule uhuru, maanake muda mwingi amekuwa anawachosha na kuwasumbua mabeki na kuwafanya kutoa uhuru kwa kina Saido na kina Chama.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na msaada mkubwa kipindi cha kwanza.
Sawa.
Ikawa ni hatari zaidi tena kwa Simba. Kwa hiyo Simba wakitaka kuweza kusawazisha goli hili, naona anatakiwa kuingia Willy Somba Onana, lakini wakati wanafanya hivyo wahakikishe wamerudisha mtu mmoja nyuma na Babacar Sarr kapumzika, vinginevyo inaweza kuwa pia ni changamoto bado kwa Simba.
Mohamed Simba Oranga alisema kwamba Simba amefanya kila kitu kwenye dakika hizi 45 za kwanza, lakini ndio hivyo, wako nyuma wao kwa bao moja. Lakini ukijaribu kuangalia uimara pengine wa mlinda mlango unaweza ukazungumzwa, umekuwa ni kitu ambacho kimewazuia Simba kuweza kutimiza walioyafanya, kwa sababu tumeona wanafika na mlinda mlango ameokoa karibia mashuti kadha hivi ambayo yamewanyima nafasi Simba kupata goli.
Yeah, mlinda mlango Sobia amekuwa.